Shikamoo mama. Alafu nilisikia unaumwa, unaendeleaje?
Umesikia naumwa? Chumbani kwangu hapo pamekuwa nje ya nchi sasa hivi. Hivyo uko na akili kweli wewe? Au ndo tuseme mwanangu amekuloga, amekumaliza kabisa? Yaani wewe unasikia tu naumwa. Kuja kunisalimia kunijulia hali hapana. Wewe ni kuzurura tu na hawa wanawake zako.
Lakini mama, unajua siku hizi niko sana busy na kazi, kwa hiyo nakosa kabisa muda na nakukuta muda mwingi umelala.
Mwanangu, nakuona uko bize na kazi. Endelea na ubize na kazi. Siku mama yako nikija kufa, nako utakuwa bado bize na kazi. Muda wako mwingi ni kugaia tu watu baki pesa. Mama yako mimi unijali hata kidogo. Unaenda unawapa watu 100,000 wakati mama yako je kumpata 20,000. Hivi Luka wewe umechanganyikiwa?
Lakini mama, haya yote yanatoka wapi? Mbona haujawahi kuniomba kabisa hiyo hela?
Subiri siku mama yako aje kuombe pesa wewe. Huwezi kujiongeza hata siku moja ukajua kama mama yako ana shida ukampa pesa bila kukuomba. Au uliwapa alikuomba? We kikongwe, hebu muache mtoto wako aende kazini jamani. Hivi wewe una haya jamani? Yaani unamkosesha mtoto raha kitu gani? Yaani umekaa hapa unabwata. Hivi wewe. Jamani, mbona uchawi watu hawahadisiwi? Unaona kwa macho kama hivi. Wewe, koma we mpumbavu mshenzi, una adabu wewe. Yaani umefanya mwanangu zezeta wewe na dada yako. Ina maana mnataka muolewe wote au? Unachuma tu hela kwa mwanangu hapa. Alafu kama unaona sana raha kuwa na mtoto, kwani na wewe usio na mtoto? Mbona usio na nyumba yako? Kuta unajiganda hapa kwa dada yako. Huyu dada yako tena akamwambia mgonjwa, huo ujauzito ndio ugonjwa au? He. Ukome wewe bi kikongwe. Usitulia kwako sasa hivi kuja kumsumbua tu mwanao. Umeshazeeka bibi, umepitwa na wakati. Unatakiwa sasa hivi utulie kwako ule wajukuu. Sio kuja tu kwenye nyumba za mtoto wako na kutukosesha raha. Wewe mbona ulivyokuwa umeolewa alikuwa amekukosesha raha? Sio uko enjoy. Ulikula pesa za babake Luka, sasa hivi Luka za kwake acha ziliwe na kinasie au jui. Alafu mara ya mwisho nilikupiga ikawa gumzo humu ndani. Waga mnatafuta kupigwa hivi hivi. Ila safari hii sitaki laana mimi. Nipishe. Naona unakunja nguo mwenzetu. Yanayojiri huko nje unayajua. Nimekuta hapo mumeo anasomewa. Ila mama mkwe wako kiboko. Anavyomsema mwanae kama mtoto mdogo. Yaani anamchamba vipi? Yaani ule bibi jamani. Kama sio mchawi sijui.
Mambo tena ya pesa, maana hayo atayaongea mwaka mzima.
Ndo hayo hayo. Nakwambia bibi kabwata anamtukana bwana yule. Yaani ukimwangalia Luka kama mdogo kama Piriton. Oh, mara unampa sijui shemeji yako 100,000. Sijui nini, yaani hiyo pesa imewauma. Kwani unaona 100,000 pesa eh? Mbona washamba hivi hawa? Jamani.
Wale wivu ndio unawasumbua bwana. Yaani hapo ataongea mwezi mzima, kila tukiingia tukitoka 100,000, 100,000. Kikubwa hataki mtoto wao atoe hela yake anipe mimi au ndugu yangu yeyote. Jamani, watu waolewe, kama kuolewa ndo hivi, mbona mambo magumu? Yaani ndugu hawakuacha hata kidogo kafurahia ndoa yako.
Mbona hujaniuliza ya jana? Huyo wifi yako nilimkomesha. Kidogo nimng'oe koromeo lake. Sasa hivi hata sijui yuko wapi. Kuniletea tu mimi mdomo.
We, mi hata sikutaka kutoka. Nimeshachoka na drama za humu ndani. Nilisikia kila kitu, sema ndio hivyo, nikaamua kujibanza zangu kimya. Mtajuana wenyewe huko.
Yaani mama, nataka nikupikie chai, lakini ndio hivyo sioni sukari.
Yaani sioni chochote. Sijui ndio vimeshafichwa hata sielewi. Maana hii nyumba Kiukweli hata hiyo chai mimi sitaki. Michai na mikate sitaki. Nataka maziwa. Kama hamna maziwa atafute nipikiwe, nichemshie, ninywe. Maana mwanangu ana pesa chungu nzima, anarusha rusha tu anavyojisikia mwenyewe. Nimechoka. Hii mama, mimi nakwambia sukari hamna hivyo, unaleta mambo ya maziwa. Kamwamshe ifi yako. Mwambie nataka maziwa.
Aka mama, kamwamshe mwenyewe huyo ifu bedui. Kwanza jana nimepigwa hapa mpaka saizi naumwa bado. Aka siwezi. Nenda mwenyewe, mwanao ameondoka, mshinde kumwambia. Aka.
Naenda huko huko. Kwani namuogopa? Yaani nimuogope mimi huyo? Kama unamuogopa ni wewe, shauri yako.